Sasa unalia nini mdogo wangu, kwani mwanamke yuko peke yake?
Dada hujui tu.
Usilie basi.
Dada mimi yule ni mpenzi wangu.
Najua sasa ndio ulie kiasi hicho, wewe si mtoto wa kiume.
Sawa dada, ndo anatembea na kamshikaji kafupi kale kafupi.
Basi usilie sana, sasa utanifanya na mimi nilie.
Kafupi sasa. Mimi nimemkosea nini lakini? Mbona mimi nampenda vizuri tu.
Sasa unampenda kwani mwanamke yuko peke yake hapa duniani? Wanawake si wako wengi? Nyamaza basi. Usilie, jikaze. Shukuru hata Mungu amekuonyesha leo kwamba na mwanaume mwingine huko. Je, ungekuwa hujui alafu unaendelea tu kuishi naye? Ungeendelea kuishi naye unajua.
Anadanganya mimi. Anadanganya mimi rafiki yake, rafiki yake kweli, rafiki yake ndo wanakumbatiana kabisa. Wanakumbatiana dada, na mimi nimeangalia, yani sijasimuliwa.
Sasa mdogo wangu si ndio nimekwambia unyamaze.
Mimi nimeangalia, nimeangalia mwenyewe yani.
Sasa unalia hivyo kwani mwanamke yuko peke yake? Nyamaza basi. Sasa ukilia hivyo mimi nafanyaje?
Dada hujui tu, dada hujui, yani dada hujui tu.
Nyamaza basi.
Dada umepika ugali.
Ona. Mwanamke gani hata hajui majukumu yake? Yaani mpaka sasa hivi bado hujala.
Sasa sema hivyo ila twende tu nikapike.
Ah. Tembea bwana, acha kuniongopea.
Mume wangu, kumbe umekaa hapa. Wewe mwenyewe unajua kabisa funguo umeondoka nazo wewe. Ninaenda pale kwa rafiki yako kijiweni, haupo. Kumbe umekaa hapa umetulia.
Sasa wewe unahofia kuhusu ufunguo saizi wakati hata hujui jana nimelala wapi?
Eh, ushaanza.
Alafu huyo dogo uliyekuwa naye jana ni nani?
Jana? Jana mimi si nilikuwa na rafiki yangu.
Unataka kunifanya mimi sikuona?
Jamani, yule rafiki yangu tangia utoto, unajua utoto.
Alafu wewe sikia nikwambie kitu kimoja, usinifanye mimi sina akili ujue. Huyo dogo amevaa kabarakashia hivi mnakumbatiana kumbatiana huko njiani.
Ah. Sasa yule mimi nimesoma naye.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja, usinifanye mimi sina akili ujue.
Yaani kama ukisikia rafiki, yule ndo rafiki.
Au kisa niseme sipigi wanawake ndio kwa unaniletea hizo stori zako. Wewe si bwanako mnakumbatiana kumbatiana pale.
Bwanangu ndo amenipatia. Nimesoma naye chekechea mpaka tunamaliza la saba mpaka wakubwa hivi.
Rafiki wa kike na wa kiume mkango.
Kwa mtu nikikutana na mtu tusikumbatane tu kwa sababu ni bwanangu, sio? Kama ndo tutafanyaje, labda tutafanyaje, tutafanyanaje mimi na yeye? Tusipanane kichwani. Mwenye nimevurugwa sasa hivi. Nimefanyaje? Nishakwambia hivi, yule ni rafiki yangu, nimesoma naye kijiji hichi kimoja. Mamangu babake wanajuana A to Z.
Kama hauna uwezo wa kuwaumiza watu wengine ili kunifurahisha mimi, ila upo tayari kuniumiza mimi ili kuwafurahisha watu wengine.
Bwana yeye kama unaumia umia mwenyewe, nishakwambia sio bwanangu. Sasa nisikilize. Huu ndo umeona mwanzo.
Bado naendelea. Na subiri. Ah, nimesahau na funguo. Mfunguo nipe.
Funguo uko pale pale tulipoficha siku zote.
Naondoka. Ukitaka kuja utanifuata, usipotaka utabaki hapo hapo.
Yaani mtu nimemwambia saa 9 njoo, mimi nina mambo yangu tu mengi ya msingi ya kufanya. Mpaka sasa hivi mtu nani? Kwanza nishajua harufu yako ya kwapa, Sharon. Toa mkono. Toa bana.
Kaa kwa mimi nanuka kwapa.
Nimekalili tu harufu yako ya kwapa.
Aishafika. Maana unalalamika chungu mzima.
Surprise yake nini sasa?
Ndo sasa. Kaa.
Eh.
Mama.
Safi.
Ndio.
Ili koti umeiba wapi? Maana kujua wewe hela una. Tangu tuko shule ya msingi nikopa nikiweka zangu kalamu na peni ushaiba. Haya, ili sweta umetoa wapi?
Mpe kwanza nisimame. Hebu rudia. Kwa mimi naiba.
Yaani wewe ili sweta umetoa wapi? Ndio mimi ninachotaka kujua, ili sweta umetoa wapi?
Kwanza unaona ilivyokaa mkao. Umelionaje?
Bana wewe nimeliona kwa macho. Sweta umetoa wapi? Mimi nakujua wewe. Tangu tuko shule ulikuwa kwa mwizi mwizi. Sweta umetoa wapi?
Nimetoa machinga, nimeenda kununua. Unajua mume wangu ana hela. Kwa hiyo nimeiba hela.
Kubabi.
Ya. Koti kali jipya.
Kubabi. Nilivai, nivalishe.
Jaribu. Subiri kwanza na wewe. Kaa.
Nivalishe basi. Nivalishe bwana.
Sikupi.
Nivalishe bana na wewe bana, nivalishe.
Tulia. Niweke kwanza vizuri. Shika hapa. iPhone hiyo baba.
Kitu macho saba.
Macho matatu.
Jingine unalo huko.
Nyingine hili hapa. Na ulivyo mfupi sasa. Haya. Umenyoza. Hivi basi. Pendeza. Umependeza.
Hem, ngoja kwanza samani. Mimi naona hii sura inaniangalia kweli muda mrefu. Wewe bro, si uende. Muda mrefu na kuona umesimama. Hey? Kwa mimi nimekuja na mimi nijifiche basi. Mume wangu. Mume wangu. Toka, toka. Toka njoo umalizane na mshikaji wako. Alafu sasa bro, samani, huyu ni rafiki yangu tu. Sio kafikiria labda eti mimi tuna
Ni kweli rafiki yangu huyu.
Rafiki yako eh.
Kweli tena.
Kwa hiyo kumbe unanisaliti na aka kadogo, afu siku zote unajifanya na rafiki yako, si ndio?
Rafiki yangu nimesoma naye, mwambie basi.
nimesoma naye na ili sweta ameninunulia.
Kwa hiyo yaani rafiki yako afu umempatia hadi nguo zangu, si ndio? Ndio mtoto wangu.
Bro, utanivunja mkono sasa, nategemewa mimi na familia bwana. Vipi? Ah.
Nangu.
Ala. Sharon, nimwambie basi kwamba mimi ni rafiki yako, mwambie, mwambie.
Nyinyi si marafiki, si ndio? Nyinyi ni marafiki eh? Basi endelee na urafiki wenu. Nisikilize, niache basi, nyinyi si marafiki. Nyinyi
Emsikia.
si marafiki, endeleeni kuwa marafiki.
Oya, sikia, mimi sikutaki. Nishakwambiaga kabisa, yani haya masuala ya mimi na wewe kila muda tumekaa sehemu moja sitaki. Oya, niache bwana. Oya, sikia nikwambie. Pata maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Achana na mimi kabisa.
Nini tena mdogo wangu tunakuja tunavaana vaana hapa? Yaani nimekuachia demu wangu. Bado unakuja unanigonga gonga hivi vikumbo mtaani. Alafu ni wewe tena? Shida nini naongea na wewe?
Oa, sikia mwanangu.
Mimi mwanao tena.
Wivu wako umekuponza.
Kwa mimi nina wivu, si ndio?
Du wako.
Mimi nina wivu nakuuliza.
Du wako kajinyonga kule.
Unaambia nini?
Du wako kajinyonga. Niachie bana. Na haya yote umeyataka wewe kwa sababu ya
Kajinyonga yuko wapi?
Yuko mti wa pale chini. Twende na mimi wapi sasa? Mimi siendi hiyo kesi.